Niwaketishe kwanza. Bwana, karibuni ndugu waalikwa. Nitaomba nikatishe safu ya mbele pamoja na wahitimu, mwaweza kuketi. Ndugu waalikwa, mwaweza kuketi. Bwana wabariki sana.
Utambulisho mfupi tunapoendelea, nadhani mambo mengi yameshaendelea. Nitaanza kuwainua wenyeji wetu wanaasa wasimame watupungie mikono pale walipo. Wanaasa hao ndio wanaasa, wengine wahitimu hawajasimama. Pia ni wainue wageni ambao wametufikia ambao si wanaasa, marafiki zetu, ndugu zetu, wanafunzi ambao ni wanafunzi wa Kibaigwa Girls, basi nao pia wasimame watupungie mkono. Asante sana kwa ajili ya uwepo wenu. Lakini pia wapo wanaasa ambao si wana Kibaigwa Girls, wametokea wengine Ndurugumi, wengine Kibaigwa Sekondari, wengine Dr. Nkuru. Kwa hiyo kama wapo, tuanze na wale wa Kibaigwa Sekondari. Kama wapo wasimame tupungie mikono. Amina, mbarikiwe sana. Wa Dr. Nkuru kama wapo, mbarikiwe sana. Kuna Ndurugumi, hata kama ni mmoja au nusu mtu, tupungiane mikono, basi mbarikiwe sana.
No.
Lakini pia wapo washiriki wa kanisa na waimbaji wa kwaya kanisa ya Kibaigwa, nao pia tuwakaribisheni, tusimame tupunge mikono. Jamani, mnasemaje? Basi karibuni sana. Lakini pia wapo mafundi mitambo, nao pia wakiongozwa na nani yule? Amos. Karibuni mtupungie mikono pia. Asante sana, mbarikiwe. Lakini makameramani
Eh,
mmesemaje? Aha, sawa, hivyo hivyo. Nao pia watupungie mikono. Ya, mbarikiwe sana, mbarikiwe sana kwa uwepo wenu, maana tukio litaonekana mahali popote patakapohitajika, tutawaona na tukio tutaendelea kuliona. Lakini pia wapo wawakilishi wa vyama mbalimbali wa CASFETA, sijui kama UKWATA wapo, nadhani watakuwa kule. CASFETA na nini na nini tena na nini tena na ASA.
na bwakwa
Basi naomba kwa umoja wenu msimame pia mtupigie mikono. Mbarikiwe sana kwa kuitika wito wetu wa kuja kwa ajili ya tukio hili la leo. Lakini pia mimi ambaye nazungumza nanyi, kwa wageni wale ambao si wa Kibaigwa Girls, naitwa Mwalimu Bruno. Kwa hiyo mimi ndo mlezi msaidizi, ila mlezi mkuu pia naomba pia kama yupo jikoni aje atupungie mkono. Jamani, huyo ndio mlezi wetu mkubwa katika chama chetu cha ASA hapa Kibaigwa Girls. Lakini pia tunaye mzee wetu wa kanisa, yeye ndio mlezi wetu pia wa kiroho kwa kanisa. Nitamuinua yeye, atakuwa nafasi pia ya kumuinua mgeni wetu rasmi ambaye amekuja katika tukio letu la leo. Kwa hiyo nitamuinua mzee wetu wa kanisa, atajitambulisha kwa jina, lakini baada ya hapo atapata nafasi ya kumtambulisha mgeni ambaye amefika katika tukio letu la leo. Lakini kabla hajasimama, wako wale ambao wametufanya tuwepo hapa. So wanajijua eh? Aha. Basi DJ si walete hao ambao wametuleta hapa.
DJ, hebu alete bana. DJ fanya kituko,
Tuangalie tabasamu lao eh?
fanya maajabu.
Lakini tuangalie kufurahi kwao. Tuziangalie nyuso zao, wengine mpaka nimeanza kuwasahau sahau hivi.
Asubuhi tulikuwa wote, lakini saa hizi kama wamebadilika kwa namna fulani. Basi wasimame watupungie mikono, wimbo ukiwa unasindikiza. Jamani, nasemaje? Basi hawa ndio tusemeje, mabibi harusi au mabibi harusi wa Yesu hawa. Mbarikiwe sana kwa kutufanya tuwepo katika tukio letu la leo. Basi mzee wa kanisa, karibu kwa ajili ya utambulisho.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Julius Kalela, ni mzee wa kanisa la Waadventista wa Sabato Kibaigwa. Na mbele yetu pia tunaye mchungaji wetu wa mtaa anaitwa Shitunguru Maduka,
Shop
na bila shaka nitampa nafasi pia aweze kumtambulisha yule aliyeambatana naye.
in English shop unyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Mapendo,
Daima.
asante sana. Kwa sasa nimepewa jukumu la kumtambulisha ambaye nimeambatana naye. Niliposema Mpendo akasimama. Majina yake anaitwa Pendo Maduka, ndiye mwenzi wangu. Asanteni sana.
God bless.
Basi tunashukuru kwa ajili ya tukio hilo. Basi mike ili mrudishie MC aweze kuendelea na ratiba.
Oh. Aise, MC umevaa nguo kama ya mfungwa, ninang'aa hata kwenye giza.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna mtu nilimwambia unajua umebeba jina la mtu aliyebeba mtaa wa Kibaigwa, akasema ndio. Umemwona wajina wako. Bwana asifiwe. Nitawaita Bright Voice kwa wimbo mmoja na baada ya hapo nitamkaribisha mama mchungaji. Wanajiita Bright and Voice.
Hajaja kanisani. Hey, jamani wanaingia kwa furaha. Amen. Aise, imeingia vizuri sana. Ngoja niwapige kwanza mafoto kwanza. Imeingia vizuri sana. Oh. Shida ni. Tulizeni sura zenu.
Nilisita kukwambia kwa sababu nikikwambia my heart is feeling pain. Nakumbuka tulikotoka, vita moja pigania ya masomo is fresh. Nilisita kukwambia kwa sababu nikikwambia my heart is feeling pain.
Jamani.
Nakumbuka tulikotoka, vita moja pigania ya masomo is fresh. Tulikuwa pamoja tena tukipendana, na katika masomo tukisaidiana.
Amen.
Tunaondoka, rafiki tunawaaga, sijui muda saa, ila tutaonana, tutaonana, tutaonana.
Pastor analia, Pastor analia.
Sijui muda saa, ila tutaonana, tutaonana, tutaonana.
Pastor analia. Mimi namuona hapa, pastor huyu hapa anafuta machozi.
Sijui muda saa, ila tutaonana. Mungu akipenda tukutane tena, tuombea mema na mafanikio. Msimwache maishani, mtafanikiwa. Sijui muda saa, ila tutaonana. Kama Mungu akipenda tukutane tena, tuombea mema na mafanikio. Msimwache maishani, mtafanikiwa. Mimi sijui muda saa, ila tutaonana, tutaonana, tutaonana.
Ofa, imbeni wimbo mwingine.
Oh,
Waimbaji waliosikia ofa, nadhani wanawapeleka studio. Imbeni wimbo mwingine, na baada ya hapo mama mchungaji utasimama.
safi sana. Jamani, watu wanajua Kiingereza dunia hii. Naongea Kichaga afu mimi sijui Kichaga imetokea zangu.
Mengi mmeyaona maishani mwenu, japo magumu mliyapitia, wakati Mungu aliruhusu mfurahie mazuri kutoka kwake, pia aliyaruhusu na magumu yaje ili muimarike. Mnakumbuka kipindi kile mlipojaribiwa sana. Amina. Ndiye aliyeuweka mlango wa kutokea. Maneno yake yote ni ya kweli, ahadi zake ni kweli. Waamini msimuamini Yesu huyu, huyu Yesu ndiye tegemeo lenu. Sina sababu ya kuogopa hali yote, ni wa thamani katika maisha yenu. Ni yale mkosea yote, mbaki na Yesu. Ndiye tegemeo lenu, kuna sababu ya kuogopa hali yote, ni wa thamani katika maisha yenu. Ni yale mkosea yote, mbaki na Yesu.
Sawa.
Sijawahi kuona mtu mwenye haki ameachwa, amtumaini Bwana ameshinda lolote, amewafundisha kumuamini.
God bless.
Shaka yoyote, upendo wake ni mwingi sana sana, tena ni mwaminifu, amewafanya kuwa wanae kwa kafara ya damu yake.
Amen.
Mkimuomba huwasikiliza na kuwarudisha kwake. Maneno yake yote ni ya kweli, ahadi zake ni kweli. Kwa nini msimuamini Yesu huyu, huyu Yesu ndiye tegemeo lenu. Mna sababu ya kuogopa hali yote, ni wa thamani katika maisha yenu. Ni yale mkosea yote, mbaki na Yesu, huyu Yesu ndiye tegemeo lenu. Kuna sababu ya kuogopa hali yote, ni wa thamani katika maisha yenu. Ni yale mkosea yote, mbaki na Yesu.
Miaka mingapi nyuma, mitano sijui sita hivi, nilikuwa kama nyie, lakini kwa neema ya Mungu leo nimekuja tena hapa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nawapongeza katika hatua hii ambayo umefikia. Naamini ni kwa neema za Bwana. Haleluya. Sijui akina nani wamepamba, kumependeza. Maana mara nyingi wanafunzi tunasali kukiwa hakuna mapambo. Uongo kweli? Ehe, yani ibada zinakuwa tu za kawaida, lakini leo kuna tofauti kidogo sana, si ndio? Bwana awabariki sana. Naamini nimefurahi sana kufikia siku ya leo. Lakini pia nashukuru kwa wazazi ambao mmefika hapa kwa ajili ya kuwatia moyo hawa vijana. Huwa tunafurahi sana, yaani narudisha hiyo miaka ya hapo nyuma, kama ikitokea wazazi wamekuja kujumuika
Na sisi tulikuwa tunajisikia vizuri. Uongo kweli? Naamini wamefurahi. Lakini neno ambalo napenda kuachia kama wahitimu na wale ambao mnaendelea na masomo, waimbaji wamesema ni bora mkose yote mbaki na nani? Na Yesu. Ni Kauli ambayo ni rahisi kuitamka, lakini ni inaitaka maamuzi ya kujitoa, kujikana nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Ni rahisi kuisema kwamba bora nikose yote nibaki na Yesu, lakini kukosa yote na kubaki na Yesu kunahitaji kujikana nafsi, yaani kujizuia kwa ajili ya mambo mengine yote ya ulimwengu na kuamua kumfuata nani? Yesu. Kwa hiyo wahitimu kwa huu muda, naamini tarehe za hapo mbele mwezi wa 5 mtakuwa na mitihani. Kwa hiyo nawatakia kila la heri katika mitihani yenu. Lakini mtangulize Yesu kwanza. Msome kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna muujiza unaotokea bila kufanya kazi. Ukasema basi nitaomba, nitafunga, nitafaulu. Huu muda ambao umebaki kwa ajili ya maandalizi yale ambao walimu wamefundisha na huu muda ambao mnategemea kuingia kwenye mitihani, msome kwa bidii. Bwana asifiwe. Lakini mnaposoma kwa bidii na kumtegemea Mungu, msije mkafanya udanganyifu wa kuingia na vibomu. Nyie mnahitaji huku nondo. Yaani itakuwa ni aibu sana kwa mwana asa kuingia na nondo kwenye mtihani.
Chuma. Kuingia na chuma.
Yaani mjiandae kwa vyovyote vile, msiingie na nondo, utakuwa ni udanganyifu. Bwana asifiwe. Wazazi wanaombea, kanisa linaombea, afu unaingia na nondo. Chuoni wanaita vibomu, vina majina mengi, lakini usiingie na kitu chochote ambacho kiko kinyume na nini? Na mtihani. Mtegemee Mungu, soma kwa bidii, lakini muombe Mungu. Lakini katika hayo yote, naamini kila mmoja hapa anatazamia kuendelea na masomo ya elimu ya juu ya chuo kikuu, si ndio? Huko kote mtaenda kusoma, lakini mkumbuke kwamba mnapaswa kujikana nafsi katika maisha yenu ya wanafunzi. Katika safari ya wanafunzi ndicho kipindi ambacho wanafunzi wengi wanamwacha Yesu. Vijana wengi wanamwacha Mungu. Tuko pamoja? Shetani anaangalia kuna mazingira ya tamaa, kutokuridhika na hali ya maisha unapokuwa katika safari ya maisha ya wanafunzi. Chakula tunachokula wanafunzi tunafahamu ni maharage na ugali, uongo kweli? Kila siku. Usiporidhika ukawa na tamaa, utatamani vitu ambavyo sio vya, yani sio vya kwako. Ridhika na kile ambacho unakipata kwa wakati huu. Ni maisha ya wakati mfupi, lakini ukijikana nafsi, mafanikio baadaye yatakuwa ni mazuri. Bwana asifiwe. Nilisoma kama nyie, nilikuwa kama katika level kama za kwenu, lakini kupitia kujikana nafsi na maombi mengi, ndio maana leo niko hapa tena kuwatia moyo. Bwana asifiwe. Makundi, urafiki mzuri ni ule urafiki ambao utakuwa unamtukuza Mungu. Angalia watu ambao wanakazana kwa ajili ya kumwakilisha Yesu vizuri wanapokuwa katika masomo. Bwana Yesu asifiwe. Hata wale ambao mnaobaki, dada zenu hao wataondoka. Kuna wengine wana dada zao hapa, yaani wako huku, wana dada zao wako hapa, wataondoka. Na amezoea dada yupo, akiondoka wengine waga wanalia, anaona maisha yamekuwa magumu, anaweza akaa. Hayo maisha tumepitia. Unakuta umemzoea dada yako ambaye yuko form 6 na unamtegemea kila kitu yeye, kila kitu dada. Maana huku tunatengenezaga undugu, unatokea huku huku unapata shangazi, unapata mamdogo. Mnacheka uongo kweli? Unapata huku huku ukoo. Kwa hiyo ukubali tu kwamba dada anatakiwa aende level nyingine na nini ya masomo, na wewe uendelee kujitegemea, na wewe utakuwa dada, utalea na wengine. Lakini unapokuwa unawalea hivyo, uhakikishe kwamba unawaelekeza kwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la mwisho,
Kwa wote tushike bambata, sio?
muda ukishapita umepita, haurudi. Wahitimu na ambao mnabaki. Kwa hiyo msifanye uzembe kwamba kuna mambo yatakuja yajirudie tena. Kuna watu walifanya uzembe katika safari yao ya masomo, hawakuangalia tabia zao, mienendo yao, wakajua tu nitaenda hivi hivi, nitapita hivi hivi. Lakini miaka ilivyopita wakamaliza masomo na wakajikuta wameshaharibu huko nyuma.
Wanatamani laiti muda ungerudishwa nyuma afanye matengenezo ya yale ambayo aliyaharibu, lakini haikuwezekana tena. Tunaelewana wahitimu? Kwa muda ambao mlionao sasa, mtengeneze tabia. Tabia yako hakikisha inamtukuza Mungu. Mwenendo wako hata katika masomo yako hakikisha kwamba unaenda sambamba na muda ambao unao, maana umepewa neema. Kuna watu uliwaacha huko walikuwa wanatamani wafike form 5, 6 hawakuweza, wewe ukapata. Kwa hiyo jitahidi usije ukapishana na muda. Lile ambalo unapaswa ulifanye kwa wakati huu ulifanye kwa bidii, kwa bidii, kwa bidii. Kutengeneza nini? Nimeshasahau, namaliza hapo. Kutengeneza nini? Tabia yako. Maana tabia itakuwa inakuelekeza utapita sehemu gani. Tunaelewana? Lakini pia katika masomo usije ukasema kwamba nitakuja nirudie. Kwa hiyo hakikisha unafanya vizuri katika masomo yako. Bwana Yesu asifiwe. Unapopita uache alama ambayo ni nzuri, ndio itakupa ramani ya maisha yako mbele yatakuwaje. Bwana awabariki, ninawaombea na nawapenda na naamini kwa rehema za Mungu mtafaulu mkifanya kwa sehemu yenu, na msiogope, mtihani ni wa kawaida kwa mtu ambaye amejiandaa. Nawatakia maandalizi mema ya mitihani na masomo mema pia.
Hata ukihuzunika, mama mchungaji keshamaliza hivyo. Bwana asifiwe. Bwana akubariki mama mchungaji kwa maoni hayo mazuri. Wakati kwaya ya kanisa karibuni kwa wimbo mmoja, huku wahitimu wakiandaa risala.
Vitabu vya Sabato ya Kweli vitano. Kutokana na ugawaji wa vitabu imesaidia kuongoa roho mbili na kubatizwa kwa watu wawili. Hali hii ikapelekea mvuto kwa matawi mengine kuja kushiriki na kujifunza mafundisho ya Biblia pamoja nasi. Mbili, tumefanikiwa kununua vitabu vya nyimbo za Kristo vipatavyo 6 vya chama pamoja na chombo cha sadaka kimoja. Tatu, tumefanikiwa kutoa misaada mbalimbali kwa wanafunzi wenzetu pamoja na kuwatia moyo kwa wale waliokata tamaa. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mafanikio hayo, tawi hili linakabiliwa na changamoto mbalimbali zikiwemo: moja, upungufu wa vitabu na vijuzuu vya kugawa katika mazingira yetu. Mbili, mwitikio hafifu kwa wanachama katika kukuza mfuko wa ASA. Tatu, mwingiliano wa ratiba ya shule katika siku ya Sabato kama vile ratiba za mitihani siku za ibada. Ndugu mgeni rasmi, kwa kuhitimisha, tunapenda kusema kuwa tuna imani kwako na kwa mtaa unaotulea kuwa utatusaidia katika kukabiliana na changamoto tulizozieleza zinazokikabili chama chetu, ili kwa wanaobaki waweze kutimiza misingi ya malengo tuliyojiwekea hapo awali. Ndugu mgeni rasmi, tunakushukuru kwa utulivu na umakini wako katika kusikiliza risala yetu na tunakutekelezaji mwema wa majukumu yako. Risala hii imesomwa na Tausi Likunda, alikuwa katibu wa ASA. Bwana awabariki.
Nitawakaribisha wahitimu kwa wimbo na mchungaji atajiandaa kwa kujibu risala, hotuba na kuweka wakfu wale ambao ni viongozi wanaoingia. Wana-ASA, karibuni.
Nitashukuru kwa moyo wangu wote, mbele za mbingu nitaimba zaburi, nitasujudu nikilikaribia hekalu lako takatifu.
Kwaherini, Mungu awalinde. Kwaherini, Cha pili na kile kidato cha tano, mvumilie, japo ni mengi mtayaona yatayowakabili, msikate tamaa, mwombe Mungu mtayashinda. Tusipoonana hapa, tuonane mbinguni, tuvipige vita vizuri, imani tuilinde. Kibaigwa tunaagana mbinguni, ni nyumbani. Jitahidi ndugu, tukutane. Tusipoonana hapa, tuonane mbinguni, tuvipige vita vizuri, imani tuilinde. Kibaigwa tunaagana mbinguni, ni nyumbani. Jitahidi ndugu, tukutane. Tusipoonana hapa, tuonane mbinguni, tuvipige vita vizuri, imani tuilinde. Kibaigwa tunaagana mbinguni, ni nyumbani. Jitahidi ndugu, tukutane. Tusipoonana hapa, tuonane mbinguni, tuvipige vita vizuri, imani tuilinde. Kibaigwa tunaagana mbinguni, ni nyumbani. Jitahidi ndugu, tukutane.
Wazazi ambao tumeitika katika mwito huu wa kuja kuungana na vijana wetu ambao wanahitimu masomo yao katika shule hii ya Kibaigwa, Mungu awabariki sana. Nitakuwa na machache tu ya kuzungumza, nikianza na kujibu risala ambalo limeandaliwa na wanafunzi wakielezea yale ambayo wamekuwa wakikusudia kuyafanya, lakini wakizungumza habari ya yale waliofanikiwa kuyafanya. Na baada ya hapo nitakuwa na maneno machache ya kuzungumza kwa ajili ya kuwatia moyo kwa safari yao ya masomo ambayo inaendelea. Na hivyo kabla hatujaendelea sana, hata hivyo tumekaa sana, ningeomba tuweze kusimama kidogo. Kama ajenda inafanana unaweza ukamkumbatia. Kama zingatie ajenda. Jamani, wana-ASA, sherehe safi. Wahitimu, sherehe safi. Wanaasa wanaobaki, sherehe safi. Na kwa kweli mnabaki kwa sauti hizo. Kwa wanafunzi wenzetu ambao ni wageni wamealikwa katika sherehe hii, sherehe safi. Kwa wazazi, sherehe safi. Mungu awabariki sana. Tupate kuomba halafu tutaketi. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru sana na mapenzi yako ya pekee kwa kuendelea kuwa pamoja nasi. Wakati na wasaa huu tunasimama mbele zako tukijikabidhi kwako kwa yote ambayo yataendelea kufanyika sasa, uendelee kuyaongoza kama ambavyo umeendelea kuwa pamoja nasi mpaka kipindi hichi. Tunaomba kwa jina la Yesu, amina. Nianze na kuwapongeza kwanza wanafunzi waanzilishi wa tawi hili la ASA. ASA hapa Kibaigwa imeanzishwa na wanachama 10 pekee, 10 peke yake, lakini mpaka leo hii ina wanachama 45. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Niwapongeze kwa mipango yenu yenye akili ambayo imewekwa katika risala hii ambayo ilikuwa ndio kipaumbele tuseme ya yale ambayo yalikusudiwa kufanyika. Mmeeleza kuwa mlikuwa na lengo la kwanza ambalo ni kufanya utume katika eneo la shule kwa njia ya ugawaji wa vitabu na ushuhudiaji. Mungu awabariki sana. Hii inaonyesha makusudi yenu popote mnapokuwa ni Mungu kwanza. Na hebu niite tuitikie kwa salamu hiyo ya Mungu kwanza. Mungu kwanza, mengine baadaye. Hili limedhihirishwa na malengo yenu ambayo mlikuwa nayo, kwamba pamoja na kwamba mmefika hapa kwa lengo la kuongezeka kiakili, kielimu, lakini mlitambua kuwa hii ni fursa ya kufanya utume, watu wamfahamu Mungu na Yesu Kristo na wamfanye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Jambo ama kusudi ama lengo la pili ambalo lilikuwa ni kununua vitabu vya Injili kama vile Biblia, Kesha la Asubuhi, naamini kwa ajili ya ibada na vitabu vya nyimbo, ya kwamba pamoja na kwamba tuna makusudi ya kuwafikishia wanafunzi wenzetu tunaosoma nao, lakini pia mliona ni muhimu ninyi wenyewe kuwa na muda na Mungu wenu kwa njia ya ibada. Mungu awabariki sana. Na ni muingiliano wa ratiba ya shule katika siku ya Sabato kama vile ratiba za mitihani siku za ibada. Nitatamani katika jambo hili la tatu, maana ninakumbuka siku moja pale nyumbani kwangu nilifanikiwa kupata wageni walikuwa watatu. Hawa wageni watatu, wawili walifanikiwa kuimba wimbo ambao ulinigusa. Ukiusikiliza kwa umakini, hii changamoto utaitatua, itatatulika vizuri. Niwakaribishe Kurwa na Doto. Siku ile walikuja wakiwa na Juni, sasa leo wataimba wawili. Usikilize vizuri huu wimbo watakaoimba, utaweza kutusaidia kujibu hii changamoto.
Nilipokuwa mdogo na ni kipindi cha utoto, na nilipenda mingi michezo, na kamwe sikujali vigezo. Baba na mama walinambia, mwanangu, sasa umekuwa, jambo muhimu kukupatia elimu. Mwanangu, nenda shule. Asubuhi mapema naliamsha na kisha kwenda shule, japo vikwazo vingi katika masomo, kamwe usikate tamaa. Kamate elimu, kamwe usimwache aende zake. Elimu ya Mungu hiyo namba moja, urithi kwa maisha yako. Mkamate elimu, kamwe usimwache aende zake. Elimu ya Mungu hiyo namba moja, urithi kwa maisha yako.
Tuwape amina. Seme amina tena. Mungu awabariki sana. Katika wimbo ule niliguswa na kipengele kimoja kilichosema, pamoja na kutokwenda shule siku ya Sabato nilifaulu kama wengine. Siku ile mimi niliwauliza jambo moja tu, ya kwamba huu wimbo mmewahi kupitia uzoefu wa hichi mnachokiimba? Waliniambia ndiyo, tumewahi. Ilikuwaje? Kuna nyakati kadhaa tulizolazimishwa kwenda shule siku ya Sabato, hatukuenda, na tuliporudi shuleni tulichapwa viboko vya kutosha. Mtihani ulipokuja tulifaulu kama wengine. Kwa hiyo nilivutiwa sana na ule wimbo waliposema tulichapwa, Sabato iliyofuata tukaenda shule, tuliporudi tukachapwa, Sabato iliyofuata tulienda shule, Sabato iliyofuata tulienda kanisani, tuliporudi shule tulichapwa, Sabato iliyofuata tukaenda kanisani, iliyofuata tukachapwa. Waliposema tumeyapitia hayo, ila kwenye mtihani tulifaulu, nikawaambia tangu sasa mna haki ya kuimba ule wimbo. Hiyo baki. Tunamshukuru Mungu katika kipindi chetu kwa sheria za nchi, sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunaishi katika kipindi ambapo bado kuna rehema ya uhuru wa dini. Tuseme amina kwa hiyo, ya kwamba nchi yetu inatambua dini na mwana Tanzania yote, mwananchi yote ana haki ya kuabudu. Lakini pamoja na hayo, ni lazima tutambue hili. Mwana-ASA unayehitimu kwa siku ya leo na unayeendelea katika swala la kumwabudu Mungu halitegemei ruhusa. Hilo ulitambue. Kwa yote aliyejitoa kikamilifu, hata sikiliza mwalimu anasema nini juu ya yeye kumwabudu Mungu wake, hata sikiliza mwenyekiti wa kitongoji, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, waziri wa elimu, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hata sikiliza anasema nini katika swala la mimi kuabudu Mungu. Wapo waliomwabudu Mungu katika mazingira magumu na walifanikiwa kumwabudu Mungu wao. Wapo waliomwabudu Mungu katika sehemu ambazo kwa kweli kwa akili za kibinadamu pengine tulizani ya kwamba isingefanikiwa, lakini iliwezekana. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo basi hatuna sababu ya kujitetea ya kwamba nilizuiwa na mwalimu, nilizuiwa na baba, nilizuiwa na mlezi wangu, nilizuiwa na kiongozi wangu wa serikali. Katika swala la kumwabudu Mungu halina kizuizi. Amina, halina kizuizi. Kwa hiyo katika hili wala msishangae hata asipatikane mchungaji ama mzee wa kanisa wa kuombea ruhusa ili muwe na uhuru wa kuabudu, isipokuwa katika masuala ya imani haya lazima tutambue ni kusimama wewe na Mungu wako. Baada ya kusema hayo, nizungumze machache katika hotuba fupi sana Inayosema ukuaji linganifu. Sema maandiko matakatifu katika kitabu cha Mithali sura ile ya 7 na sura ile ya 4 katika kitabu cha Mithali sura ya kwanza mstari wa 7. Mithali inasemaje?
Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa,
Kumcha Bwana ni chanzo cha nini? Cha maarifa.
bali wapumbavu hudharau hekima na adabu.
Bali wapumbavu hudharau hekima na nini? Na adabu.
Maonyo dhidi ya kushirikiana na waovu.
Maonyo dhidi ya kushirikiana na waovu. Ndiyo.
Mwanangu, yasikilize mafundisho ya baba yako,
Mwanangu, yasikilize mafundisho ya baba yako,
wala usiache sheria ya mama yako.
wala usiache sheria ya nani? Ya mama yako. Rudie tena fungu la 7.
Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa.
Mwandishi wa kitabu hiki cha Mithali anasema ili upate maarifa uanze na jambo moja peke yake la kumcha nani? Kumcha Bwana. Nizungumze ukuaji linganifu wa mambo makubwa matatu peke yake. Jambo la kwanza ambalo tungeweza kulisemea ni hilo la kumcha Bwana, ya kwamba kama kuna jambo ambalo litatusaidia sana kufanikiwa katika maisha yetu, kwa nyimbo tunazoziimba na kwa yote tunayoyafanya, kwa masomo yetu kwa ujumla, ni pale tutakapotambua ya kwamba maarifa yote yanapatikana kwa Bwana. Haleluya! Hilo pekee litatusaidia. Lakini ukisoma kitabu cha Ayubu, Ayubu sura ya 12 na ule mstari wa 13.
Nasema
Naam.
hekima na amri zina yeye Mungu,
Hekima na amri zina yeye nani? Mungu. Ndiyo.
yeye anayo mashauri na fahamu.
Yeye anayo mashauri na ufahamu. Moja mstari wa mchakato wa elimu unaanzia chini sana. Mwanafunzi anayepelekwa shule, elimu hajaanza kuipokea au hatoanza kuipokea pale atakapofika shuleni. La, anapofika shuleni anaendeleza elimu aliyoipata kuanzia nyumbani kwa wazazi wake, yani baba na mama. Atasoma kama ni shule ya awali, shule ya msingi, ataenda sekondari, ataenda hiyo form 5, form 6 sekondari hiyo. Akimaliza hapo ataenda chuo. Anaanza chini, anaendelea kukua kielimu. Anapokuwa kielimu, vivyo hivyo hata kimwili anafanya nini, watu wa Mungu? Anakuwa. Anapoendelea kukua kimwili, kama amemtambua kwamba Bwana ndiye chanzo cha maarifa, ataendelea kukua hata kiroho pia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huu ukuaji linganifu ninaozungumzia ni ukuaji ambao unaenda sawa kwa mambo haya makubwa matatu: ukuaji wa kimwili, ukuaji wa kiakili na ukuaji wa kielimu. Tuseme amina. Safi.
Yote ambaye tunasema amepata elimu. Elimu inamaanisha ukuaji linganifu wa kiakili, kimwili na kiroho. Usipokuwa na huu ukuaji linganifu, kuna sheria moja, si kama mmeisoma ama mtaisoma huko mbele. Kuna sheria moja tunaisoma mashuleni inaitwa the principle of diminishing return. Umeisoma hiyo? Hiyo mtaikuta huko chuoni huko mnakoenda baada ya hapa. Hii principle hii inamaanisha nini? Hii principle ya kurudi nyuma, maana yake inachokihusisha ni pale ambapo mtu anakuwa anaendelea, lakini atafika level fulani ataanza kushuka. Kama wakulima wangeweza kuelewa zaidi. Kama una shamba ukaliwekea mbolea, kwa mara ya kwanza utavuna mavuno ya kutosha. Utaweka tena awamu ya pili, utavuna mavuno ya kutosha. Utaweka tena mara nyingine, utavuna mavuno ya kutosha. Kwa kadri unavyoenda, utashangaa kiwango cha mavuno kinaanza kupungua polepole, lakini kwa uhakika. Na kanuni hii ya kurudi nyuma ulikoanzia itawapata wanafunzi wote watakaoendelea, lakini wakiwa na elimu kilema, elimu yenye ulinganifu wa kimwili na kiakili. Ikikosa kiroho, hiyo itakuwa elimu kilema. Utashangaa vitu ambavyo vinafanywa na watu ambao hawana elimu. Wewe ni msomi, wewe ni daktari, umemaliza form 6, hata umemaliza chuo. Utashangaa maisha yako, mtindo wako wa maisha wa jumla, utashangaa unaona unaelekea kufanana hata na wale ambao hawajaenda shule. Niwatieni moyo wana-ASA Kibaigwa Girls, kwa elimu ambayo mmechukua hapa, songeni mbele, muhakikishe muna ukuaji linganifu wa kimwili, kiakili na kiroho. Mtafanikiwa katika maisha haya ya sasa na katika maisha ya ulimwengu ujao. Mtakuwa na furaha hapa duniani, mkiwa na furaha kazini, hata baada ya kumaliza masomo yenu, ikiwa ni ya chuo kikuu ama mkiishia katika level hii, mtakuwa na furaha kazini na mtakuwa mkitazamia furaha kuu ya kuurithi uzima wa milele. Mungu awabariki sana.
Baada ya Pendo atafuata Yunia Malima. Maria Thomas na atajiandaa kwa ajili ya kupokea cheti. Baada ya Maria atafuata Elizabeth Nyabare. Baada ya Maria, Elizabeth Atafuata Jennifer Bearing. Baada ya Jennifer Bearing atafuata Tunu Ibrahim. Baada ya Tunu atafuata Mary Leonard.
Basi hao ndio wahitimu wetu ambao tumekuwa nao kwa mwaka wa 2024 kwa tawi letu la ASA Kibaigwa Girls.
Bwana Yesu asifiwe. Tukutane hewani. Ninaomba nikaribishe wale waliojiandaa kwa ajili ya keki ili wahitimu waweze kukata keki. Keki hii itakula kwa utaratibu ufuatao. Mchungaji atawalisha wahitimu, alafu kutokana na muda basi wengine tutaipata hiyo keki hapo baadaye. Wale waliojiandaa kwa ajili ya keki, tafadhali DJ naomba uniletee waliojiandaa kwa ajili ya keki. Watu wa keki, okoa muda.
Nitashukuru kwa moyo wangu wote, mbele za mbingu nitaimba zaburi, nitasujudu nikikaribia hekalu lako takatifu sana. Nitasujudu nikiwa mbele zako kwa kichwa heshima katika ukuu wako. Nitashukuru kwa moyo wangu wote, mbele za mbingu nitaimba zaburi, nitasujudu nikikaribia.
Nitaomba muiondoe katika box. Iondolewe katika box.
Maisha milele wakisha kutokufa kuna mauti ni milele.
Hapa iko makini kabisa, nami kwa heshima na taazima nitamsimamisha mgeni rasmi aje kwa ajili ya kukata hii keki. Tafadhali mchungaji, na kwa sababu sio mwili mmoja, mnaweza kuambatana na mama kwa ajili ya tukio la kukata hii keki. Jikumbusheni ile siku kwa keki ya wanaasa. Haleluya. Tutaenda taratibu na hatimaye, oh, haleluya, amen. Inapendeza kweli kweli. Haleluya, amen. Kama kushuhudia tukio lao imejirudia. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na safi kabisa. Na mama mchungaji, sasa wewe utakatakata vipande, maana mzee ametoa. Na sasa keki yetu italiwa kitaalamu. Wengi wamezoea waone stiki, waone nini, hapana. Leo hatutakula hivyo. Na kwa sababu mchungaji wetu amebarikiwa, na mtaona tukio nzuri atakalolifanya. Na hii keki, kwa sababu yupo mama mchungaji pamoja na mchungaji wao, nitawapa fursa ya kuanza kutufungulia hii keki. Lakini kwa nitaomba Mariam pamoja na Amina Moshi. Mariam, kama Amina yuko mbali, ombi la baraka kuhusu Hii keki, na yule atakayegusa hii keki, haki ya nani? Wani inakuhusu. Pasta utaamka atatuombea.
Bwana asifiwe. Basi tuombe. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa kuwa wewe unatupa vitu vyote. Hapa kuna riziki iliyoandaliwa, tunaomba uibariki kwa jina la Yesu, amina.
Naona watu walikuwa wamechoka sana. Sasa uhuru iko tabasamu kule nje ninapotazama. Mwalimu atatupa maelekezo, na baada ya maelekezo ya chakula tutapata ombi kutoka kwa mzee wetu wa kanisa kwa ajili ya mbaraka wa chakula. Na tutakapomaliza chakula, hilo ombi mzee wa kanisa utaunganisha, maana ndo litakuwa kuwa la baraka likitutoa mahali hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Sherehe ni safi. Kwa kweli dada zangu mmependeza, lakini pia hongereni sana. Sisi mbele yenu tumekuja na zawadi ndogo. Tunalo faili hapa, tunatunza dokumenti za kwenye mambo ya chama. Tumuombe katibu sijui.
Jamani, mnasemaje? Asa inarudi nyuma, inaendelea. Wabariki asiwabariki. Kila la heri kama mnasoma, wazidishie zaidi.
Lakini pia tuna hizi peni, tunajua mnaenda kufanya mtihani, kwa hiyo tumeandalia na peni hizi hapa. Hizi hapa na lakini pia tuna zawadi hii hapa, hizi ni pipi.
Mmetisha sana, huo upendo sijawahi kuona. Siku moja niliwahi kufanya sikukuu ya kujikumbushia tarehe yangu ya kuzaliwa. Rafiki yangu aliniletea kipande cha karoti, pilipili, akaniletea na sindano na uzi. Kwa kweli sikumuelewa, lakini baadaye niligundua ni upendo. Haleluya. Hizo pipi mkiwa mnakula mnakumbuka hiyo peni, kwa sababu ya maombi na yote tuliyoyafanya na ule upendo wa dhati, hakuna jibu litakaloenda tofauti.